Tofauti. Ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Wafanyabiashara 12 wa jijini Tanga wanashikiliwa na jeshi la polisi kwa tuhuma za kufanya biashara ya kuchenji fedha za kigeni bila kuwa na leseni kutoka Benki Kuu. Kaimu kamanda wa polisi mkoa wa Tanga Leons Rwegasira amesema kuwa wafanyabiashara hao wanakamatwa kufuatia operesheni ya kushtukiza inayoendeshwa na askari wa jeshi hilo kwa kushirikiana na vyombo vingine vya dola.
Msaidizi wa polisi Leons Rwegasira, kaimu kamanda wa polisi wa mkoa wa Tanga. Nianze kwa kuomba radhi kwa tumewaita kwa ndani ya muda mfupi, lakini kama ilivyokuwa kawaida tunashukuru mmeweza kurespond. Tumewaita jioni hii ili tuweze kuwapa taarifa kuhusiana na operesheni iliyofanywa na jeshi la polisi mkoa wa Tanga kwa kushirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama vya mkoa wa Tanga, lakini pia na wenzetu wa taifa. Jeshi la polisi mkoa wa Tanga linapenda kutoa taarifa kwa waandishi wa habari kwamba leo tarehe 7 mwezi Agosti mwaka 2019 limefanya operesheni ya kushtukiza katika jiji la Tanga kama nilivyosema, kwa kushirikiana na vyombo vya ulinzi na usalama hapa nchini. Operesheni hii ilihusisha kusaka na kukamata maduka, makampuni na watu binafsi wanaojihusisha na biashara ya kubadilisha fedha za kigeni bila kuwa na leseni iliyotolewa na Benki Kuu, kinyume na kanuni namba 4 ya kanuni za biashara za kubadilisha fedha za kigeni ya mwaka 2019, ikisoma pamoja na kifungu cha 13 kidogo cha pili a cha sheria ya fedha ya kigeni ya mwaka 1992. Aidha, biashara hii ina athari kubwa katika uchumi wa taifa. Inaweza kupelekea kushamiri kwa vitendo vya utakasaji wa fedha haramu. Ndugu waandishi wa habari, katika operesheni hiyo iliyofanywa na jeshi la polisi kwa kushirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama, tumewakamata jumla ya watuhumiwa 12. Watuhumiwa 12 wamekamatwa na kiasi cha fedha kwa mchanganuo ufuatao kimekamatwa pia. Dola za Kimarekani zilizokamatwa ni 65,961. Shilingi za Kitanzania zilizokamatwa ni shilingi milioni 63,352,583. Shilingi za Kenya ni shilingi 236,549. Paundi za Uingereza ni 270. Raya ya Roman ni 400, sorry, ni 521. Rand za Afrika Kusini ni 1020. Pesa za Uganda ni shilingi 2000 na rupia ni 1349. Katika operesheni hii jeshi la polisi pia limebaini kuwa baadhi ya watuhumiwa waliokamatwa walikuwa wakijihusisha na biashara nyingine haramu, ikiwepo umiliki wa madini bandia, kemikali za aina mbalimbali ambazo bado uchunguzi wake unafanyika kuona uhalali na ni aina ya kemikali gani na madhara yake. Lakini zilikuwepo fedha za kigeni bandia pia, ambazo katika hizo fedha bandia dola za Kimarekani zilikuwa ni 101, euro 70 na pound za
Amesema katika msako huo uliofanyika kwenye maduka mbalimbali, wafanyabiashara hao wamenaswa na pesa mbalimbali za kigeni.
Pia kutotumia huduma zisizo rasmi za ubadilishanaji wa fedha za kigeni. Tunahasa sio hao tu ambao sasa ndio wanafanya, lakini hata wale ambao wanakwenda kwenye maduka hayo kwa ajili ya kubadilisha fedha, nao tunawaonya waache hiyo tabia.
Athari zake nimeshazisema ni namna gani ambavyo tunaweza tukaathiri uchumi wa nchi yetu kama tutaendelea kutumia mfumo huo usio rasmi wa ubadilishanaji wa fedha za kigeni. Badala yake, wananchi wanahamasishwa kutumia mabenki ya biashara na maduka yaliyosajiliwa na Benki Kuu kwa kubadilisha fedha za kigeni. Jeshi la Polisi linaomba wananchi kutoa taarifa pale watakapoona mtu au duka au kampuni yoyote inafanya biashara ya kubadilisha fedha za kigeni bila kuwa na leseni au kufanya uvunjifu wowote wa sheria na kanuni za nchi. Nichukue nafasi hii pia kuwashukuru wananchi wa Tanga kwa namna ambavyo wanashirikiana na jeshi la polisi na vyombo vingine vya ulinzi na usalama katika kupambana na uhalifu wa aina zote.
Amesema watuhumiwa hao wanashikiliwa kwa mahojiano ambapo uchunguzi utakapokamilika watafikishwa mahakamani kujibu mashtaka mbalimbali ikiwamo kufanya biashara ya kubadilisha fedha za kigeni bila kuwa na leseni kutoka Benki Kuu.
E bwana umesikia kuhusu mchongo wa Mwanaspoti? Sasa waweza shinda bodaboda, smartphone na pesa taslim mpaka milioni 10. Ni rahisi sana. Nunua gazeti lako la Mwanaspoti, jaza taarifa zako kwenye kuponi iliyoko kwenye ukurasa wa pili wa gazeti na iwasilishe kwenye ofisi ya Mwananchi Communications Limited au muuza gazeti yoyote aliye karibu yako ili kushiriki. Draw itachezeshwa kila wiki kupata washindi watano wa pesa taslim, yani kila mtu laki laki. Washindi wengine kibao kujinyakulia smartphone na bodaboda. Na sio hayo tu, endelea kununua gazeti la Mwanaspoti, shiriki mara nyingi uwezavyo ili kujiongezea nafasi ya kushinda mpaka milioni 10 kwenye draw kubwa ya mwisho wa promotion. Sasa kamatia gazeti lako la Mwanaspoti kila siku, shiriki na ushinde mchongo wa Mwanaspoti.
Subscribe MCL Digital.